Nichukue nafasi hii kukukaribisha wewe mpenzi mfuatiliaji wa habari za Urusi na Ukraine leo hii katika YouTube chaneli yetu, kwani chaneli yetu ndiyo chaneli namba 1 hapa nchini Tanzania inayoripoti matukio mbalimbali yanayoendelea nchini Urusi na Ukraine. Usisahau kusubscribe. Taarifa tuliyokuwa nayo mezani leo ni kwamba jenerali wa Marekani alikuwa akihutubia na kusema kwamba hajashangazwa na mashambulizi ya polepole ya Ukraine. Mwenyekiti wa viongozi wa pamoja wa wafanyakazi wa Marekani Mark Milley alisema mashambulizi ya Ukraine dhidi ya Urusi yatagharimu sana wanajeshi wake na yataendelea kwa miezi michache. Hapa ni kurudisha nyuma kidogo, baadhi ya mataifa na baadhi ya wanajeshi au mataifa walijua kwamba vita hii itachukua muda mfupi, lakini kutokana na ubora wa Ukraine, kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo vita inavyoonekana itakuwa ni ya muda mrefu. Pia jenerali wa Marekani akizungumzia katika klabu ya kitaifa ya waandishi wa habari mjini Washington DC, kamanda huyo alisema kuhusu mzozo wa Ukraine, haishangazi hata kidogo kwamba mashambulizi ya Kiev yanaenda polepole kuliko ilivyotarajiwa. Kama nilivyosema awali, watu wengi walidhani mgogoro huu utawahi kuisha. Pia alisema, nilikuwa nimesema hii itachukua wiki 6, 8, 10, ila itagharimu sana, itakuwa ndefu na itakuwa ya umwagaji damu sana, akibainisha kuwa maendeleo ya Kiev yametatizwa na maeneo mengi ya migodi ya Urusi. Pia akasisitiza kwa kusema hakuna mtu anayepaswa kuwa na udanganyifu wowote kuhusu hayo. Yaani hapa alimaanisha kwamba hakuna mtu ambaye anatakiwa kudanganya kuhusu hili au kudanganywa kuhusu hili swala la kuwa vita hii itachukua muda mrefu hadi kuja kuisha. Pia akaongezea kwa kusema kuwa Ukraine inapigana kuishi dhidi ya adui mwenye nguvu. Kama tunavyojua Ukraine, mtu anayepigana naye au taifa linapigana naye taifa lenye nguvu. Hivyo basi kivyovyote vita hii itakuwa ni vita ya muda mrefu. Mpenzi msikilizaji, nikurudishe nyuma kidogo jana, ambapo baadhi ya majeshi ya Ukraine yalizidi kutanda katika benki ya kushoto ya daraja moja huko nchini Ukraine, na huku majeshi ya Kirusi yakionekana kwenda kwa uchache. Hii inadhihirisha kwamba Ukraine wapo imara na vita hii itachukua muda mrefu, kwa sababu wengi walitegemea Urusi itawahi kushinda au kumaliza vita hii. Ile inaonekana vita itakuwa ni ndefu, kwa sababu kila maeneo ambayo Mrusi au majeshi ya Urusi yatakayo kuwepo, basi kuna majeshi ya Ukraine, kuna majeshi wengi wa Ukraine au kwa majina wanaita watetezi wengi wa Ukraine.